Mjomba. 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 Njoo mara moja. Njoo mara moja.
Habari za kwenye nani huyu asubuhi?
Salama kwema.
Kwema. Alafu kwani wewe uniamkiaje wewe? Mbona tabia za kipumbavu sana wewe?
Sasa tabia gani za kipumbavu?
Mbona uamkii? Kuna matunda haya na nyinyi nao matunda hivi nyinyi matunda sio mazuri. Mnaendelea kula tu.
Sasa mjomba, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya kitu kimoja.
Sawa.
Kwa sababu kuna vitu nakuwa kama sivielewi. Mwanzo ulipokuja hapa, ulisema umekuja kwa ajili ya matibabu.
Ni kweli.
Lakini toka umekuja sije kuona hata ukimeza dawa, hata kidonge kwamba hiki ni cha mjomba. Wewe hasa kinachokusumbua ni kitu gani?
Mjomba na wewe bwana mjomba. Mimi kweli naumwa na kiukweli naumwa. Ni ugonjwa.
Sasa ndo nataka nijue unachoumwa ni kitu gani, maana sijawahi kuona ukimeza hata dawa.
Dawa, mimi dawa ninazo ndani. Ikifika saa 6 usiku ndo nameza dawa. Ugonjwa wangu mimi ni mbaya, mbaya hatari. Ndio maana nimeenda kwa mjomba yule nani? Dar es Salaam. Ukashindikana kutibika. Oh, huko na huko, huko na huko. Nikaletwa nani huyu kwenye nani huyu? Nani kwenye Mwanzania. Ikashindikana. Ndio nimekuja huku. Najua huku dalili za kupona nimeshaziona. Ugonjwa mimi nausumbuliwa mjomba, ni ugonjwa mbaya. Mimi na pepo punda. Pepo punda. Nina ugonjwa wa pepo punda. Alafu kuna huu ugonjwa umekuja huu tena mpya mpya na wenyewe umeshanikamata. Nina nani ugonjwa gani huu? Nani? Sulfur. Sulfate. Sulfate na yaani unajua pepo punda ubaya wake uwaga ikipanda na sulfate inapanda. Vinakutana hapo vinachanganyikana. Vikichanganyika mara kikimbilie huku, mara kikimbilie huku, mara kije kinikamate mwenye shingoni. Uonaje kuna saa nataka kama nataka kuzimia hivi lakini na give up. Hivi ku give up. Yani na turning. Yani najitahidi nisizimie. Kinakamata shingoni, kinanyonga. Kipepo punda, pepo punda na sulfate. Ugonjwa mbaya sana. Mimi nateseka mimi. Basi. Kwa mfano leo usiku wa kuamkia nani huyu leo kuna huyu asubuhi. Nimelala nikawaza sana. Nimewaza mno, nimewaza mawazo mimi, nimewaza mawazo mimi. Kwamba ningepata kahera kidogo, ningepata kahera mimi ningeenda hospitali. Daktari, naumwa ndogo yangu nini? Popo punda. Haya dawa hizi hapa, haya hela na wewe hii hapa, haya. Sasa sina hela.
Sasa mjomba, hilo ni jambo la kusema kwamba unakaa muda mrefu unawaza mimi nipo. Kwani usifike tu na kuniambia?
Na mimi naangalia na majukumu mengi jamani, mna majukumu.
Wewe umekuja kwangu kwa ajili ya matibabu. Swala lolote utakiwa uniambie.
Ni kweli.
Kwamba mjomba kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Na nyinyi mna mambo, na nyinyi mna mambo mengi mjomba.
Hautakiwi kuwaza hilo. Hautakiwi kuwaza hilo. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya matibabu.
Mna mambo mengi, mara uweke mafuta kwenye gari.
Ehe.
Haya.
Hizo gharama ni bei gani? Hizo gharama zinazohitajika hospitali ni bei gani?
Wewe. Wewe ni hela. Pepo punda. Pepo punda ule ugonjwa tena bora kama pepo punda huyo nani sulfate. Ni bei. Gharama yani hela. Yani gharama yake wewe. Mjomba tu mna majukumu mengi. Leo utoe mahela yote. Hivi unafikiri mahela yote ukitoa itakuwaje sasa?
Kwani daktari alikwambia kule ni gharama gani ambazo zinahitajika? Yaani ni shilingi ngapi?
Mjomba ni hela nyingi, 20,000. Mjomba 20.
Sasa mjomba, wewe jiandae kwa ajili ya kwenda hospitali.
Sawa.
Unaenda leo au kesho?
Yaani kesho.
Kesho.
Kesho. Kesho ama leo. Yaani vimechanganyika kesho ama leo.
Naenda kumuona nani huyu?
Ukipata hela leo.
Dokta. Nikipata hela nani leo.
Basi jiandae uende.
Nikipata hela leo.
Jiandae uende, hiyo hela nitakupa 20,000.
Sawa.
Matibabu 20,000 hiyo na nauli.
Unaona pepo punda inaanzaje vipi? Pepo punda hiyo.
Hii inawezekana inaambukizana kwa kukohoa hivyo, kwa hewa.
Pepo punda wake inachagua mtu wake wa kuishi naye. Umeona bwana? Na pepo punda ilivyokuwa nini yake jenga inamtaarifu sulfate, ugonjwa wa sulfate. Unakuwa unapiga kama ulinzi. Pepo punda ikitaka kuzidiwa na dawa, sulfate inakuja na inaingilia kati. Na yenyewe inachagua mtu ambaye anataka kuwa na kanyota kahera hera hivi ili mzimishe. Umeona? Ndio ugonjwa wa pepo punda huo. Kwa hiyo mjomba, mimi kama ungenipa hata sasa hivi, hospitalini kabisa.
Sasa ungejiandaa utaondoka hivi hivi ulivyo.
Hapa tayari. Kefia si hapa. Kefia tayari. Mjomba niko vizuri hapa.